That is creating a challenge for us. Secondly, the availability of rail, what we call rolling stock, locomotives and wagons. Our memorandum of understanding with the TRC ensures that we should be able to get 25,000 ton equivalent rolling fleet per month. At this stage, we are not even averaging 6,000 tons a month because of the availability of wagons and locomotives. Should we get access to the fleet that was assigned to us by the Memorandum of Understanding, TRC would have access to a consistent revenue because of the volumes in the MOU. We can do much more if they supply more wagons and locomotives. Therefore, also assisting the country with industrialization. Rail is the answer to industrialize an economy and a country.
Tunatambua mahitaji ya mabehewa hapa ni makubwa. Mabehewa kwa siku yanayotakiwa hapa sio chini ya mabehewa 80 na kuendelea. Idadi ya mabehewa yanayoletwa hapa kuchukua mzigo ni kidogo sana kwa saruji inayoingia nchini, lakini hata pia nje ya nchi. Na naambiwa mnalo soko zuri Kongo pamoja na Rwanda, Burundi, leo wanategemea saruji kutoka hapa. Nataka nimhakikishie mkurugenzi mkuu na timu ya management kwamba sasa hivi tumeagiza mabehewa kama 100 hivi. Hayatoshi, lakini tutaleta mgao wa mabehewa kama 40 kwenu zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunaleta, ili yaweze kuwa yanasomba saruji hii iende kwenye soko.